Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi baada ya kuwa ametoa historia kamili ya chimbuko la mume wake Zamaradi Mketema, anamzungumzia Shaban. Ameandika kwenye peji yake ya Instagram Mange Kimambi akisema kwamba kahistoria kafupi ka mzee wa ulisi, jina lake furu ni Shabani na Ndengu. Baba yake mzazi alikuwa ni mganga maarufu sana huko Ndanda. Yaani baba yake alikuwa anaogopewa mno kwa kazi yake. Yaani alikuwa si shehe moja, alikuwa ni shehe mmoja maarufu kwa hizo kazi. Yaani kama una jambo lako ukienda kwake kwa baba yake na Shabani limekwisha. Sasa baba yake ndo alikuwaga mganga wa mheshimiwa. Shughuli zote za kisiasa za mheshimiwa ndo alikuwaga anazifanya baba yake Shabani, na kuna kipindi alipatwa na magonjwa akahangaika hospitalini kwenda kwa baba yake huyu mheshimiwa akapona. Baada ya pale mheshimiwa akawa humwambii kitu kwa baba yake Shabani. Sasa katika kutoa shukrani kwa mganga ndo akamchukua mtoto wa mganga na akampa ajira. Kwanza alimpa ajira ya udereva, maana kijana alikuwa ana ujuzi wa hiyo kazi kutoka huko Ndanda Driving School. Baba yake amefariki miaka sasa. Kufika Dar akawa ana drive watoto wa mheshimiwa na shughuli zingine za udereva na kutumwa vitu, akawa anaendesha magari makubwa ya pale kwa mheshimiwa na kadhalika. Hapo ndo akaanza mambo ya mjini ili kuendesha magari ya nyumbani kwa mheshimiwa. Akaanza kudanganya watu yeye ni ndugu wa damu wa mheshimiwa, yani hakutaka aonekane dereva. Na pia mwanzo mheshimiwa alimpenda sana Shabani, akawa anamchukulia kama mwanaye na sio mfanyakazi. Basi Shabani ndo bichwa hilo, kila alipopita anatangaza kwamba mheshimiwa ni mjomba wake. Ikafika sehemu akaanza kutapeli watu kwa kutumia jina la mheshimiwa na kwa vile alikuwa anaendesha gari za mheshimiwa watu wakawa wanaamini. Habari zikamfikia mkuu mheshimiwa akaondolewa kwenye udereva na akafanywa kuwa shamba boy wa nyumbani kwa mheshimiwa. Ndo zile stori watu wanaongeleaga za kulisha sungula. Huko Alindanda aliacha mwanamke na mtoto, na alipofika Dar es Salaam pia alizaa mtoto mwingine. Mpaka sasa watoto wake wote kawatupa, hawataki, hawasomeshi wala halipi child support. Watoto wake hawataki, yeye anawataka hao wa marehemu Ruge tu, sababu wana jina na mama yao ndo huyo Bi Masumbuko. Yaani Shabani ni mtu wa kupenda majina. Hivi mwanaume gani mwenye pesa mnamjua nyie ambaye hasomeshi wanaye, ila kabeba mwanamke mwenye watoto wawili ndo kaenda kusomesha hao watoto? Mpaka hapo unapata picha halisi ya kuwa Shabani ndo anasaidiwa pale, hana kitu, huyu ni deadbeat dad. Narudi kulala, niliamka kukojoa. Bado kusema hivyo, huyu akaja mwambia kwamba yani Mange bora ukae kimya, ukijibu umekwisha. Ataleta faili mpaka la hospitali na manesi waliomdaka kipindi unazaliwa. Shabani naye siangelisi tu mikoba ya babake jamani, angepata pesa. Wasikwamba kwa ile lafuzi yake ya maandishi bora angerisi mikoba, maana asingekuwa mganga tapeli. Wasema zingatia kwamba hii ni historia fupi, tena kwa ufupi mno. Yaani hapa dada wa taifa hana mood ya kuandika sana, ila akijisikia kuandika, mbona tutajua siri za ndani za huyu mwanaume. Ila kweli ule mwandiko ni wa kiganga kabisa. Wasikwamba ila ukimya unasaidia, hapa ndio unajifunza. Sasa shemeji yetu asinge comment ile ulisi, haya yote tusingeyajua. Ukianza vita na dada wa taifa ujipange haswa, maana atakwambia hadi siku na saa uliozaliwa. Dada wa taifa jamani ni kiboko kwelikweli. Haya yote kayataka mengi, lazima Zama amchukie mengi, ila asante mengi, tumejua mengi. Damange endelea kutembeza bakora. Yaani nilikuwa saidi ya Shabani, lakini alipoandika ule waraka akashindwa kutofautisha R na L, nikajisemea Bi Masumbuko anajitahidi kutuprove ni mpwa, kumbe si mpwa. Mange Kimambi, sababu kubwa ya kukosana na mkuu na mheshimiwa ni msikiti wa Ijumaa.
Ruangwa. Alikuwa anakula pesa nyingi mpaka mkuu akaamua kusimamia yeye mwenyewe. Hata pale msikitini hakanyagi. Kuna mzee hivi ni kipofu ndio alimsema kuwa huyu kijana anakulaga pesa ya ujenzi wa msikiti. Ili tuende sawa, tafuta mama wa hawa watoto, fanya nao mahojiano, itakuwa makubwa mno. Wasikwamba anasemaje? Mange tuulize hivi, tuulize kile kitabu alichokiandikaga mtoto wa Bimasumbuko kilishaga wapi? Yaani ndo nimeamini huyu kweli ni Bimasumbuko. Kwamba wahenga hawakukosea kusema kukaa kimya ni jibu la mjinga. Sasa na mimi naendelea kujifunza kukaa kimya. Mfano Zama angekaa kimya akasolve issue yake na mengi kimya kimya, akamalizana naye akamlipa pesa yake, tusingejua ya yote. Tujifunze kunyamaza jamani, sometimes inasaidia sana kuikaa kimya, maana unaepusha mambo mengi kwelikweli. Kumbe mtoto wa mtaalamu ndio maana hajui kuandika. Wakati mwenzie wanapelekwa shule, yeye alikuwa anapelekwa mlimani na mzee kutambika na kuchimba madawa. Umeongea ukweli mtupu. Huyo jamaa juu ya mzee wake marehemu na Ndengu alikuwaga mzee anayeogopwa sana, na hata huyo Shebi ndo vitabia vyake kujisifia akajisahau. Ndo maana hata Ndanda Driving School alifukuzwa na watu walimcheka sana kutokana na tabia zake. Kama nawaona waliokuwa marafiki zake Bimasumbuko wanavyofurahia hii issue, maana walijua kudhalilishwa wakajiona wao hawa ndo mastaa kwelikweli, wako vizuri na wana pesa. Sasa hivi naona wamegeukiwa, hali imekuwa ni mbaya sana kwao. Nasemaje? Mtabaki hivyo hivyo siku zote. Nawaambia tu kweli. Huyu Zamaradi Mketema atajuta kwa nini alimchokoza dada wa taifa, na ukweli ndo huo bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini step nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Tutaona baadaye endapo Jackie Bless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info nyingi zaidi ambazo sisi daily tunakusogezea mwanafamilia wa Tugeza Online. See you once you see me again. Ciao.